Nihakikishe kuwa Jaffer hatawahi tena kuwa huru. Jaffer na Haze wamenitafuta sana. Hili litakuwa pigo kubwa kwa wote wawili. Nimepata kila kitu kwa wakati mmoja.
Na ili malengo yetu yatimie, lazima kuna vitu tuvizingatie, hususan timing, mama. Perfect timing ndio kila kitu.
Hapana. Hapana. Wala usimalize pumzi yako. Najua mnachotaka kukifanya hapa na hamtafaulu. Tayari nimeshaamua. Kwa hiyo hapa mambo ni mawili tu. Aidha mniambie plan ni gani ama niondoke ndani ya hii nyumba. That's it.
Utakachohitaji nitagharimikia mimi.
Mbona hutaki kunielewa? Mimi namtaka Jaffer.
Jaffer sio baba yake, mimi ndio baba yake. Alisa, usininyime fursa hii. Muhimu sana kutafuta mwanangu. Mimi na wewe.
Niliwaza makosa. Nilifikiri mtu mnyama kama wewe anaweza kunielewa mimi. But I was wrong.
Alisa.
Sikia Tasha, sisi hatuko hapa kulea mtoto. Uchungu wa mwana siku zetu kuna na kulea.
Umesema nini Mashavu? Ha? Umesema nini?
Dada Tasha, ngoja kidogo.
Rudilia nikusikie.
Tuweni watulivu.
Ongea, umesema nini?
Utulivu jameni. Hata kwa Jafari mwenyewe bado yuko kituoni.
Umesema? Umesema nini?
Dada Tasha.
Wewe umeshindwa na nyama sasa unataka kula mfupa, si ndio?
Ah, we.
We Tasha.
You are so perfect. Na nakupenda sana. Na pia hakuna kitu chochote kilichobadilika baina yangu mimi na wewe. Ila kwa sasa kuna jambo najaribu kulifanya na ndio maana nahitaji hiyo kadi.
Na bado hutaki kuniambia ni jambo gani hilo la muhimu sana ambalo unataka kulifanya, si ndio?
Nataka kwenda mjini. Mjini. Huyu jamaa peke yake ndio tikiti ya kunifikisha mimi mjini.
Haina haja ya kupanic. Nilikuwa nitakueleza hii. Isitoshe, daktari alinihakikishia yeye mwenyewe kuwa hii sio issue kubwa.
Haze, nimesoma ujumbe na ujumbe unasema kwamba prostate cancer imefika stage 4. Kama daktari mwenyewe ameshikwa na wasiwasi, wewe kwa nini moyo wako ukupigi?